Okay, I'll call you. Sawa, just go sit, I'll call you. Sawa. Ashe oleng, Mheshimiwa Arama, utatambulisha wabunge waliopo.
Asante sana. Nawasalimu, hamjambo watu ya Jubilee, nisalamie kwa mkono kama unaniona, nisalamie, nisalamie. Jubilee, Jubilee. Ongea na sauti mpaka wale wako State House ile tunaenda kumtoa wasikie. Jubilee, Jubilee. Asante sana the sixth President of the Republic of Kenya, mgeni wetu wa heshima Bwana Muhoho, all protocols observed. Asante sana, kazi yangu ni rahisi sana. Kwanza nataka kusema Bwana Ole Kenta, tumekuja hapa kwa sababu yako. Wewe unajua ni Secretary General wangu, kwa sababu mimi nimeserve Jubilee wakati hiyo ngine 2022, mimi ndio nilipata kiti kutoka Nakuru Town West, Nakuru County peke yangu. Muhoho anajua, najua vile ulitusaidia. Leo nimefurahi sana kukuona hapa. Sisi kama watu wa Jubilee kutoka Nakuru County tuko pamoja, tutaendelea kushirikiana kwa sababu mimi najua safari ni ndefu, lakini tumeanza mzuri. Kwa hivyo Ole Kenta, karibu sana. Kwanza tushukuru former Secretary General Bwana Kioni kwa sababu ulifanya kazi mzuri, tunakushukuru sana. Kioni alisimama kitete na hii chama ingekuwa imeenda kama si yeye alikuwa mtu ya kuenda kila mahali. Kwa hivyo tunataka kushukuru sana, ulipata elevation ukakuwa mkubwa kidogo, utatushikilia tukiendelea namna hiyo. Mimi nimefurahi, Your Excellency, kuona Regional Commissioner wangu huyu ni mtu si mchezo vile mnamuona Bwana Natembeya. Tulifanya kazi na yeye nikikuwa mheshimiwa Nakuru Town West. Na yeye akienda kusimama pale niliona ni mchezo ukaenda ukapata. Mimi najua umefanya kazi mzuri pale. Na mimi nikiona hii grupu yote ya wakina Munya, sioni ni nani atatushinda kura. Tutashindwa kura kweli? Watu ya Jubilee tutashindwa kura? Kwanza kwa sababu saa imeisha, mimi nataka niseme tu moja, kwa sababu mimi najua iko Wakisii wengi wametoka Nyamira na Kisii. Mko hapa, hebu nione Wakisii wale wamesesa kwa mkono. Unaona ni wengi. Sasa nyinyi mkienda huku kwetu Nyamira na Kisii, nataka muende mueleze watu ujumbe kutoka hapa Narok kupitia kwangu ya kwamba sisi kama mtu atakuwa nyuma ya Fred Matiang'i 2027, waende wapi? Waende nyumbani, waende nyumbani. Kwa hivyo sisi, Your Excellency, tutakuwa nyuma yako. Bwana Muhoho, ukienda salamia party leader, umweleze, umwambie sisi tuko na yeye na asante sana, mwambie tunashukuru kama jamii ya Wakisii kwa sababu ametupea nafasi through Fred Matiang'i ndiye akuwe presidential candidate ya 2027. Na ile maswali watu wanauliza ni kidogo sana. Unajua, niliona juzi mtu akiulizwa maswali anasema watu hawana akili. Ukiulizwa maswali kama umekuwa elected, lazima ujibu hiyo maswali. Ile maswali watu wanauliza ni machache sana, ya kwamba hii serikali is not working. This government sasa inafanya kazi mahali nyinyi mmetoka? Haifanyi, si ndio? Capitation inafika kwa mashule. That's why we want somebody like Fred Matiang'i aende kufikisha hiyo maneno akikuwa na hii ndugu zangu. Yangu tu tena nataka kusema Bwana Fred Matiang'i, wewe ukipata nafasi enda fanyia watu kazi vile ulikuwa unafanya ukikuwa waziri. Na sisi tunataka kusema namna hii. Wewe ukifika pale maneno imekuwa mbaya sana. People are really yearning that wewe uende kukalia hiyo kiti. Ndio naona Wamaasai wote wamekuja hapa leo. Kwa hayo machache, wacha yangu ilikuwa ni machache sana, nataka to introduce wale wachache wamefika hapa. Mimi nataka kuona all Narok aspirants ya MCA, wale wanataka kiti ya MCA Narok County, MCAs, wale wanataka kusimama mahali mko, kwa sababu ya saa, msimame tu, the 60 ya one, msimame mfanye salute. MCAs wote wale wanasimama. Asante sana. Wacha tukuje wale former MCAs. Former MCAs wasimame, wa salute. Asante sana. Wacha tupate all elected MCAs. Your Excellency, before you came, hao walikuwa wameongea wengine. So nataka wasimame tu. All elected MCAs wasimame mahali wako. All MCAs wasimame, salute. Asante sana.
Nimefurahi sana MCAs wa Nyamira, Your Excellency, ni wengi. Ni kama wametoroka ile chama ile walikuwa. Najua wengine walikuwa wanakuwa wanaenda wapi, lakini naona mmerudi. Sasa kwa sababu mmerudi, nyinyi mtachaguliwa. Mtaona tu mimi nimesema hapo, wale wamefika hapa. Wacha tuone all aspirants from other counties. Kama umetoka kwingine usimame. Asante sana. Wacha tuone MPs. Asante sana. Tumeshukuru sana. Asante. Your Excellency, ni wengi hapa watu leo. Wacha tuone MPs aspirants. Wale wanataka kung'ang'ana wote kwa MPs. Mimi nimeona wengi, hata nimeona shemeji yangu hapa. Ombete, karibu sana. Unajua wewe ulikuwa mtu ya UDA. Wewe ndio ulikuwa unasaidia Kasongo kutembea huku kwetu. Sasa usienda hapo tena. Sasa akuwe tawe, si ndio? Sasa asante sana. Tuko na senator aspirants. Senators. Senators. Tuko na senators pale, asante sana. Governor aspirants. Niliona Bwana Ondari alikuwa kutoka Kisii. Asante sana. Nimeona Bwana Machogu ako hapa. Unajua Your Excellency, Machogu ndiye alikuwa minister. Ndiye alikuwa minister wetu, alikuwa amechaguliwa, akafanya makosa moja tu. Siku moja tutampea nafasi atueleze, kwa sababu alienda akasema ile pesa ile mlisikia ghost teachers, wale walikuwa wanalipwa, students walikuwa wanalipwa pesa ile kukue naenda kwa mashule. Yeye akaenda kusema hiyo, si hiyo ndiyo alikufuta wakaleta shida. Hakuna kitu kingine alifanya. Walienda wakasema ati amesema si. Kwa hivyo kutoka hapo wacha tukuje MPs, sitting MPs. Tuko na sitting MPs, tuko na Anthony Kibagendi. Anthony Kibagendi. Salute kwa sababu ya saa. Si mnajua huyu Anthony Kibagendi vile ameletewa shida, Your Excellency, huyu jamaa ameletewa shida sana kwa sababu yako. Yeye ni mtu wako na ujasiri. Yeye akisema kitu amesema. Amefukuzwa bunge, amefukuzwa makamati, lakini sasa uzuri utakuwa utachaguliwa tena for the second time. Hakuna utachaguliwa. Tuko na Bwana Barongo, Mheshimiwa Barongo engineer. Huyu rafiki yangu anatoka huko Machoge. Tuko na Patrick Osero. Patrick Osero, huyu ndio my member of parliament. Na huyu ndiye alikuwa rafiki ya Kasongo sana. Yeye ndiye alimpea ile shamba akikuwa chairman ya AFC. Wewe ndio ulikuwa unampea shamba, lakini hiyo shamba tutarudisha kiongozi akikuja. Wewe ndio ulijua yule ulikuwa umempea. Tuko na ndugu yangu pia is the national Bwana Romenen. Romenen yako wapi? Tulikuwa na Romenen hapa. Romenen yako hapa, salamiana. Huyu ni senator, tulikuwa naye bunge, akaenda akapanda, akaenda huku. Karibu sana ndugu yangu. Tuko na former senator nominated. Do we have any nominated member? No. Tuko na mzee tunaheshimu sana kutoka huku kwetu Kisii, na alikuwa senator. Senator Professor Ongeri, tafadhali just wave tu kwa sababu hakuna saa, tungependa uongee. Huyu ndio mzee tunaheshimu sana. Tuko na Mheshimiwa Obiri. Obiri nasikia yako hapa. Obiri ni MP kutoka huko Bobasi. Tuko kwako, mdosi atatuma kwako, tunakuja huko. Huyu ni Obiri kutoka Bobasi. Asante sana. Tuko na ndugu yangu Bwana Tongi, is a former member of parliament, tulikuwa na yeye. Sasa wacha niwaambie hawa, huyu Tongi. Tuko na watu hapa kutoka Nyaribari, Nyaribari hiyo gani inaitwa nini yenu? Nyaribari Chache. Tuko na watu wa Nyaribari Chache hapa Birundu. Hebu nione kwa mkono watu kutoka Nyaribari. Nyinyi muko na makosa kubwa sana. Mnajua makosa yenu? Niseme ama nisiseme? Niseme. Nyinyi mnaenda kuchagua muhindi. Wapi mnachagua muhindi nyinyi watu? Hiyo makosa kubwa sana.
Kwana mang'ana Gusii mono Bomaasai.
Lakini kwa sababu wako hapa, mkienda huku chini muende mseme sisi hatuna haja na kuenda kuchagua ile mtu anakuwa against Fred Matiang'i hapa. Kwa sababu ukiangalia Wamasai wote wamesema wanataka kupea Fred kura. Sasa nyinyi mnaenda kuchagua muhindi ati kwa sababu anaweka laini anawapea 1,000 moja. Kwa nini? Kwani nyinyi hamna pesa? Mkuje tuwapee pesa kama ni pesa mnataka sana. Tuko na Mwisho Bwana Machogu, naona ulikuwa umeonekana hapo. Sasa wacha niwaachie hapo kwa sababu ya saa, niite Bwana Kioni. Oh, iko MCA yo, anatoka kwa mheshimiwa party leader anaitwa Cho. Ako wapi? Salamiana tafadhali, asante sana. Wewe tuchungie mdosi, unajua ameenda retire. Na hivi karibuni tutakuja kumtembelea huku kama Wakisii, tukuja tumueleze ametusaidia hapa. Iko MCA ya Narok hapa sitting, no, Ole Makonde. Anauliza MP ako wapi? Yuro anasimama ako wapi? Oh, ni wewe. Salamiana tu mahali huko utasalamiana. Oh, asante sana, tunakuombea ukikuja bunge, kwa sababu mimi naenda kuchaguliwa, mimi najua. Mimi already wale watu wamesema 40 term. Sasa nitakuja nikuonyeshe vile utakuwa unakaa huku. Kwa sababu naona hapa tutakachagua. Kama utaingia Jubilee tutachagua wewe. Tuko na Mheshimiwa Machogu. Machogu ulionekana? Salamiana kwa sababu wewe umekuwa waziri. Asante sana. Wacha nichukue nafasi niite our deputy party leader who was the former secretary general Bwana Kioni akuja atuongereshe. Mupigie makofi huyu ndugu yangu. Huyo ni mzee alifanya kazi mzuri sana. Sasa kwa sababu tuko hapa leo na oh, Resomo ako Resomo, Mheshimiwa Resomo amefika. I think she is somewhere. Kwa hivyo kwa sababu leo ni wakati ya oh, mam nisalamie tu, salamiana. Huyu mama kutoka huku ni mama tunaheshimu sana na anafanya kazi mzuri. So kwa sababu leo tuko hapa kuja kupiga asante kwa ndugu yetu Bwana Ole Kenta who is the new secretary general and the other secretary general is here former. Utakuja hapa ukuje usalamie watu, upeane blessings kwa yule anachukua kwa ofisi yako. Karibu sana na kazi mzuri ulifanya. Asante sana. Thank you. Be blessed.
Pigeni Mheshimiwa Arama makofi. Harambee! Harambee!